Jifunze kwa wengine kuhusu ujenzi ili uweze kufanya ujenzi mzuri na wa kuvutia, lakini hakikisha pia unautazama na mfuko wako. Usijifunze tu kila kitu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vipo vikiwa vinaweza kutekelezeka kwa gharama kubwa zaidi ya uwezo ambao wewe uko nao. Sasa hili ni fundisho, lakini pia ninakuasa wewe ambaye uko hapa na unafuatilia video hii hapa, basi kama itatokea utajifunza, basi jifunze kwa vile ambavyo vitakuwa ndani ya uwezo wako. Vile visivyokuwa na uwezo ndani ya uwezo wako, basi endelea, viache tu viwe kama sehemu ya burudani kwako. Sasa hapa nimekuletea jengo moja ni zuri la kisasa kabisa, lakini kwa wale ambao wana familia kubwa, basi hili linawahusu na linafaa. Jengo lako hili litakuwa na upana wa mita 6.9 na urefu ni mita 8.9. Sawa, lakini pia ndani kuna vyumba viwili vya kulala tu peke yake, lakini chumba kimoja ni self, lakini pia kuna sebule ndani. Sawa, kumbuka nimeweza kukwambia kwamba kama unajifunza kitu basi hakikisha unajifunza kitu hicho kikiwa ndani ya uwezo wako. Nilikuwa ninamaanisha kwamba sawa, sio kila mmoja atajenga kulingana na mahitaji ya nyumba zote ambazo zinajengwa kwa sasa hivi. Hapana, kila mtu atakuwa ajenge kulingana na mahitaji. Sawa, kama wewe unajua kabisa kwenye eneo langu mimi sitakuwa na uwezo mkubwa sana kujenga nyumba kubwa, lakini nina familia, basi tengeneza hii hapa na itakaa tu vizuri na bado mtaendelea kuishi hapo. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu ninaamini ya kwamba mtu anaweza kaanza na kidogo, baadaye kikubwa kikamkuta tayari yupo anaishi kwenye kile kidogo ambacho tayari amekitengeneza. Kwa hiyo unaweza kutaka kujiumiza, uanze kujikusanya zaidi, ujenge nyumba ile ambayo unahisi itakuwa ni ya ndoto yako na itakuwa ni nzuri ikiwa na kila kitu ndani. Sometimes ukawa unachelewa, lakini pia usiweze kutimiza kile kiwango ambacho wewe unatakiwa kuanza ujenzi. Mwisho wa siku unajikuta kila siku unaendelea kujiahidi na kujiahidi na kujiahidi mpaka muda unaisha, sasa hujajenga na hauna chochote kile pale. Sawa, hiyo pia ni sehemu ya ushauri ambao huwa ninautoa siku zote. Lakini pia kama utatumia tofali za blocks, sawa, kama utatumia tofali za blocks hapa utatumia jumla ya tofali 1000 peke yake, lakini pia tofali za kuchoma ni 3500. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo inawezekana kutengeneza kijumba kama hichi hapa. Sawa, it's really possible, inawezekana kabisa. Na wewe ambaye unatamani kuwa na nyumba kama hii hapa, mimi nikwambie tu kwamba inawezekana, na usikate tamaa kivyovyote vile. Unaweza ukatengeneza nyumba kama hii hapa, familia yako ikapoa humu, familia yako ikaishi humu ndani. Baada ya hapo ukaendelea kujipanga sasa kuitengeneza ile nyumba ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unahisi kwamba ndio nyumba ya watoto yako na familia yako ishi hapo, ikiwa proud kabisa na kuwa na baba ambaye anajitambua, sawa, au mama ambaye anajitambua. Kwa sababu hata kama wewe ni single mother, of course umetengana na baba mtoto wako, lakini pia ili mwanao asije akakuchukulia kinyonge, basi jitengeneze, tengeneza nyumba kama hii hapa kwa hicho kipato kidogo kidogo ambacho wewe unakuwa unakipata, ili baadaye sasa ifikie hatua utaanza kutengeneza nyumba nyingine ukiwa hapo, mwanao aje aone kabisa I'm very proud na mama, niko najisifia sana kwa sababu mama yangu mimi ni jasiri na hawezi kukuita wewe superwoman. Sio wewe unajiita superwoman, strong woman na hauna chochote, unachomiliki tu ni smartphone. Hapana, sio kweli. Lakini pia unaweza kuita unakuja kuolewa na mume mwingine ukitokea katika nyumba yako wewe. Hiyo wewe inaleta kujiamini sana, lakini pia hautaweza kunyanyasika kivyovyote vile huko ambako unataka kwenda kuolewa. Huo ni ushauri tu. Lakini pia ili jengo linatumia jumla ya bati 30 za futi 10 na mbao za kench 80. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni zuri na sio kubwa sana. Kwa muonekano wa picha jengo linaonekana vile ambavyo unalitazama hapo. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kufika na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka huko. Lakini kokote utakapokutana na video hii hapa ikiwa imepostiwa na Makazi Mpanda, basi hakikisha una follow channel hiyo hapo. Picha na videos ni nyingi sana za ramani zitaendelea kukukuta kama utakuwa umefollow au umesubscribe katika YouTube channel yetu, sawa? Lakini pia niwaambie tu ya kwamba usijaribu sana kuiga tembo. Anajua unamaanisha, unajua ninamaanisha nini hapo, sawa? Usiige tembo sana kwa sababu kila mtu anatengeneza kitu kulingana na uwezo wake. Kuna watu wamejenga magorofa saa hii, lakini wanapotoka nyumbani wanatoka sawa na yule ambaye alijenga chumba sebule peke yake. Yaani yule aliyetoka anajenga chumba sebule anatoka nyumbani akifeel comfortable, anajiamini vizuri tu, sawa na yule ambaye amejenga ghorofa ya vyumba 6. Hakuna yeyote yule pale ambaye anaweza akasema mimi ni wa tofauti la akajitofautisha na yule ambaye ana chumba na sebule. Hapana, wote mtaani utaonekana ni binadamu wa kawaida na hakuna kitu chochote kitakachotofautisha kabla kwamba mtu anayetoka labda kwenye ghorofa atakuwa na rangi fulani, anayetoka kwenye nyumba kawaida atakuwa na rangi fulani. Hapana. Kwa hiyo ndio maana ninakuwa na nguvu leo hii ya kukwambia kwamba una uwezo wa kutengeneza nyumba hii hapa na ukaishi vizuri tu bila kupata zile kero na manyanyaso ambayo yanapatikana kwenye nyumba zetu za kupanga. Najua unafahamu hilo. Kwa watu ambao wana familia kubwa wananyanyasika sana, kwa sababu inaweza ikafikia hata usinyanyaswe wewe akanyanyaswa mtoto wako na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni vyema ukajitafuta sana.
Sasa jipate na uweze kutoka hapo ulikopanga, tengeneza nyumba yako. Kama una familia kubwa, basi hii kitu inawahusu sana, sawa. Make sure na subscribe, lakini pia kama ndio mara ya kwanza, basi follow channel hii hapa kama unaipata kupitia mitandao mingine, sawa. Hope guys tunaelewana, endelea kuenjoy, tazama picha za muonekano wa jengo hili hapa kila upande. Let's get up until the next time. Shout out.
Humu tu.